And services, call 0707967032, 0707967032. Thank you.
Senior Dave TV.
So my people, nataka nipimie hapa kidogo. Kuna watu na cheki pale, na hawa watu na cheki hivi ni kama wanakuja hivi. Kuna wengine nategea hapa nione venye mambo itakuwa. Director, ni kama wale wa commission men, tafute wengine ama unaonaje? Eh? Eh? Kama wanakuja wakiongea wakisimama, lakini lazima tuwategee hapa tuone kama lakini huyu inaonekana ni kama si nini bana, sielewi venye kunaenda. Eh? But anyway guys, wacha tuwategee hapa kidogo. Kuna wengine pia naona hii side ya chini, sijui itakuwa vipi. Najua niliwaambia tunakujaga kwa street kutafuta kazi, si ndio? We, lazima tuone venye mambo itakuwa hapa. Lakini hawa vile wanashikana ni kama wameoana. Ama mnaonaje watu wangu? Sijui kama nita fake call here. Tuone venye mambo itakuwa. I think I'll fake a call here, tuone venye mambo itakuwa na ndio kila kitu ikuwe sawa, si ndio? So guys, we have to wait them. Tuone kama tutaweza kuwa sanitize. Na in case tuweze kuwa sanitize, kila kitu itakuwa sawa, si ndio my people? Yeah, everything will be good man. Yeah, so wacha tuone venye mambo itakuwa. Jua niliwaambia in this job, takanga unajifanya uko busy kidogo ndio unaweza kupata attention yao, si ndio my guys? So lazima nijaribu venye naweza. Sijui kama nitawagoja hapa. Director, mambo iko namna gani? Habari ya watoto? Unaitwa nani? Grade gani? Grade 1. Oh. Mnafaa mnashikana mikono wawili wawili, eh? Mbona mnapita kwa maji? Wewe, nitaenda kukusema kwa mama. So guys, director, I think sauti iko sawa. Cha tuone kama hii hapo mambo itakuwa namna gani.
Oh, ewe huyu.
Habari yenu?
Mzuri salama.
Yes, naitwa Dave, eh?
Okay.
Na ningeomba tu niwaongeleshe dakika moja.
Tuko na haraka.
Mimi nilikuwa nataka tu mnielezee, nimechoka sana. Nataka kwenda kwa chief ule wa Kigongoini.
Na si uende.
Kwani sisi ndio chief?
Oh, ni vile tu.
Si uende.
Hapana, sikuwa na ubaya. Ni vile nimesema niulize kwa chief, eh?
Eh.
Boss, hii ni Kenya. Hii ni Kenya bana.
Ai bwana.
Nyinyi kwani hamjui chief?
Ah, usinisumbue bwana.
Hii ni Kenya.
Alafu
Cheki.
Twende mama.
cheki. Pia kuna fomu nyingine ningetaka niweze kuwauliza.
Huyu kijana una nia gani?
Ngoja be, hebu ngoja be.
Pia Catholic Church iko wapi ukiwa hapa tafadhali?
Sisi si wasomaji wa Catholic.
Ehe.
Sasa hata sijui huku ni wapi.
Oh, nyinyi si wa huko.
Sisi si wa huku.
Ah, there is no problem.
Fanya hivi, ukienda hivi utapata soko pale.
Yes.
Kuna mama nimeona pale, watakuelezea eh.
Wa mama.
Oh, ni si uende waulize basi.
Ama niulize wale.
Hebu babe apite.
Lakini pia tuko na a company, sijui kama unaweza nisikiza. Tunaenda tukipeana pesa inaitwa Judas Investment Company na inakuanga ni ya kupromote watu kwa street.
Ndio.
Imelaunchiwa juzi
Huyu ni nani?
Hebu ngoja.
na serikali ya Japan.
Ngoja, ngoja. Ngoja babe tusikie. Sina kuambianga hii maneno by babe.
Ehe. Huu ni bibi wako.
Yeah.
Eh?
Si mko na bahati sana.
Ewe.
Bahati gani?
Unajua nimesema hivyo kwa nini?
Bahati gani?
Kwa sababu tunapeananga pesa. Na huanga tunapea watu kwa street.
Na mtu nataka
Na hii ni Ada Judas Investment imekuwa promoted na government ya Japan.
Babe sikia, nataka kuna pesa wewe.
In case mnaweza taka at least kunisikiza.
kushinda ile pesa tuko naye mimi na wewe.
Ngoja tusikie babe. Sipo unanisikizanga?
In case mnaweza taka kunisikiza, naweza wapea 10,000.
What can this young man give? Huyu ai.
10.
Yeah.
Make it 15.
Then
Ngoja, ngoja, ngoja
Goja.
for breakfast, ni nini hii huyu
mzee. Ah ah. For breakfast only, make 15.
Nataka niwapee ka nini inaitangwa ka 10,000 na huanga tunapea watu ambao tunapatana nao kwa street wakikubali
free money for what?
Hebu kuja mzee tusikize kidogo.
maybe tu wafanye ka interview, unaona? So in case watu
Tumwite
Ninakusikiza wewe.
wanaweza taka tuwafanye ka interview, ndio tunapeanga hiyo pesa.
Eh.
Sijui kama mnaweza kuwa na haraka, mtataka hii pesa ama niende nipee wale, wacha nipee wale.
Okay, oh, excuse me.
Ah.
Ehe.
Pesa iko sawa. Hapo tunaweza kusikiliza babe kidogo tu.
Yes.
Acha tumsikilize for once.
Yes.
Please, for once.
Yes.
Sina mimi niko na haraka nimekubali. Ama ni aje babe?
Wewe nakusikiza.
For once.
Yes.
Okay.
Sasa hii pesa tukipeana, naweza taka ikuwe ni gift yenu leo.
Okay.
At least hata nikifika pale kwa kampuni wataona nafanya kazi. Sijui kama mtakubali ni wafanye ka interview kidogo, then nitawapea hii pesa. Mnaonaje?
Mimi niko sawa. Tuko sawa.
Wewe uko sawa? Na mzee uko aje?
Nani?
Nishaitikia.
Mimi.
Sisasema.
Cheki bibi yangu. Wewe 10,000.
Tuko sawa.
Ni hii nguo utanunua? Ni viatu ile amevalia.
Tuko sawa.
Please.
Tuko sawa.
We are okay.
Mzee hautaki?
We are not looking for free money.
Hautaki pesa?
Hapana, kubali tu, wacha kubali.
No, no, no.
I wish kama ingekuwa possible.
Nini? Kwani mamu una
Kubali.
I wish
shida wewe ya 10,000 ambaye hujanielezea?
Sio si unanisikizanga. Si unanisikizanga.
mzee hautaki pesa. Lakini kama mzee hataki pesa,
Ah, kitu babe.
Mamu wewe.
wacha nijipe shughuli mimi. Wacha mimi niende shughuli zangu.
Wewe taki mamu hapa.
Si mutaki pesa.
Please.
Kuwafanya ka interview mzee hautaki. Sasa mimi nitafanya nini?
For the sake of my wife. Wewe mamu sema mwambie.
Amekubali.
Mzee umekubali ni wafanye ka interview.
Mm. Eh.
Yes.
Na hii interview tunafanya, kusema ukweli, tuna record.
Okay.
Na inaenda kwa TV ya Senior Dave TV.
Okay, haina shida.
Ndio my employees wanaweza wakaona ile kazi mimi nafanya.
Okay, haina shida.
So tafadhali kama mtakubali, naweza uliza director tukae wapi?
Muulize.
Director tukae wapi?
Sio babe.
Hapa hivi. Hii side.
Kuna masaa, let us give them 30 minutes or so.
Hapo iko sawa? Sawa sawa, asante. Sasa mzee, nitakuweka hii. Nikisha kuweka hii, na wewe mama nitakuweka hii. Na naomba tusonge. Kujeni hapa hivi. Tusisumbuane na wapita njia sana.
Na mamu, tunaenda kule tulikuwa tunaenda.
Director, waje tusisumbuane na wapita njia sana.
Hata tumsikilize tu babe.
Yes, tukae hapa hivi.
Hata tumsikilize tu kidogo.
Hapa iko sawa?
Tunanisikilizanga?
Are you okay?
Yes.
Uko sawa na hawa?
Eh, sawa.
Sasa acha nione iko sawa.
Surely.
So nilikuwa nataka niwape hii nafasi muweze kusalimia watu nyumbani pale. You great people there. Mzee, salimia watu nyumbani.
Sasa salamu nimesalimiana na bibi yangu asubuhi. Sio ni aje, ni wengine ni akina gani nasalimia. Okay.
Hata kama ni watoto wako, kama uko na watoto, salimia wote pale. Na uangalie mzee, kaa hivi. Kaa kama umeangalia hao watoto. Kamera iko pale.
Tuanzie nani?
Salimiana tu. Salimiana tu.
Lakini unajua mimi kila kitu natosheka kwa mimi nikikuona I don't see the ninasalimia nani?
Yes. Madam, salimia watu nyumbani.
Wewe salimiana.
Hello. Amero Elimo. Nimesalimia sana mam. Kwa hapo nyumbani.
Yes.
Bado niko mami. Yeah.
Kwenu ni wapi?
Kwetu ni Murang'a.
Ama ni huko?
Hapana, kwetu ni Murang'a. Ah.
Mzai wewe kwenu ni wapi?
Mimi pia nasalimia bibi yangu. Nina bibi mkubwa.
Oh, uko na bibi mkubwa.
Lakini kwa bahati mbaya kiafya akawa hivi hivi, nampenda.
Oh, unampenda bibi yako.
Na ndio hapo yeye mwenyewe akaniruhusu tafute wa kunisaidia shughuli shughuli.
Nataka ukae kama umeangalia kamera ndio at least hata my employees wanaona venye kunaendelea huko.
Una shughuli shughuli, unaona? Na ndio tukapatana na mama, nikampenda akanipenda.
Wow.
But
So ako na bibi mwingine. Uko na two wives.
niko na bibi Lea, anaitwa Lea Nyambura.
Anaitwa Lea. Lea Nyambura.
Yes.
Na huyu?
Ndio unaenda zaidi. Jina lake ni siri yangu mimi na yeye.
So Lea akafanya nini?
Mama ni disclose
Nimesikia umesema.
Hapana.
jina.
Hapana.
Hapana.
Kwa nini hautaki tujue jina?
Hapana, hapana.
Nisasema naitwa Margaret Wambui.
Hapana, hapana.
Unaitwa Margaret.
Hapana.
Margaret wa boy. Na wewe pia ule anaitwa Lea.
Sasa
Margaret Wambui Kimani. Ala.
Sasa huyu ni second wife.
Lazima ukiweka jina yako usisahau yangu.
Kimani.
Sasa huyu ni second wife.
Yes. Yeah.
Mzae, alafu bahati mbaya nimesikia alikuwa anasema bahati mbaya.
Hivi ndivyo maisha.
Kuliendaje kwani?
Yes.
Kwani kuliendaje mzee?
Mimi kitu ya kwanza Mimi ni tajiri wa kuoza.
Wewe ni tajiri wa?
Wa kuoza. I have money. I'm not looking for money. Nilitafuta mtu ya?
Mwambie tu aligojeka babe.
Yes.
Aligojeka.
Oh, bibi yake akagojeka.
Aligojeka eh.
Sasa yuko wapi? Ah, ako tu kwa nyumba.
Ako tu hapo kwa nyumba.
No, I'm taking care of her. Ako nyumbani.
Anaitwa mama nani?
Lea Nyabura, Mama Mwangi.
Mama Lea. Mama Mwasi.
Yes.
Mama Mwangi, salimika sana. Tunakupenda. Na naona hapa mzaa ako na second wife.
She knows I take care of her. Yeah.
Yeah.
Yes, that's nice. Na nataka sisi wote tunakaa tukiangalia pale.
Tumeangalia.
So, ningetaka at least niweze kujua wewe unaitwa mama nani?
Mimi naitwa Mama J.
Mama J. James ama Mama J?
James.
Mama James Mwangi.
Yeah.
So bado wewe
James Mwangi.
Usisahau jina yangu.
Yeah. Mwangi. Yeah.
Yes.
Ama anaitwa James nani?
Anaitwa tu James Mwangi.
Okay, that's nice. Nimesema hivyo kwa sababu ni poa kujuana. Mi naitwa Senior Dave ama Dave wa Media ama Senior Dave TV. Niko na majina mingi.
By the way,
Okay.
Ama Kanono Round.
Whatever.
Napeago majina mingi lakini nakubalingi sana.
mamu, huoni kama hawa watu wanatupotezea muda?
Hapana.
Hata ndio nilikuwa nasema.
What are we exactly? Tuna
Pesa iko hapa mzee. Si ndio hii pesa? Si unaona? Si unaona?
Tunatuma pesa.
Pesa iko hapa. Pesa nitawapea.
Saizi only 10,000
Nitaongeza hata ukisema ni ifike 12,000.
for breakfast.
Nitaongeza ifike 12,000.
Wacha tumsikize kidogo basi, unajua nakupenda na sina mwingine.
Ni wewe umefanya nisimame hapa.
Good, thank you.
Sasa
If it was not for you,
Thank you babe.
You could not stand here.
Okay.
Sasa nasema hivyo kwa sababu nataka mkae hivi. Mami, how do you met with mzee? Mlipatanaje? Kujeni hapa, huko kuna matope sana. Mlipatanaje na mzee?
huta kufichua siri za mapenzi yetu. Hiyo ndio haikututoa nyumbani.
Na sio cha kwanza niseme vile nilikuona babe.
Mlipatana.
Tulipatana wakati walikuwa hosi na bibi yake.
You just admired me.
Haya.
Mimi alikuwa ameleta bibi yake hosi. Okay, sasa I'm not a doctor.
Wewe ni daktari?
Nilikuwa nimeenda hata mimi hosi. Sasa vile ninaona anasumbuka pale, bibi anajaribu kumchukua, kumweka ndani, kupanga line, ndio anakimbia kwenda dawa. Mimi nikamwambia mzee, excuse me, naweza kusaidia kidogo?
Yes.
Akaniambia sure. Mimi nikachukua bibi, nikaigiza kwa daktari. Akaniambia haki, asanti, can I get your number?
Okay.
Zile tu kumsaidia, nikamwambia sawa, namba naweza kupea, hata mimi naweza julia huyo bibi hali vile tu anaendelea.
Hapa. Yes.
Akaniambia thank you. Sasa mimi nikamsaidia na wakaenda. Sasa vile walienda kukaa, yeye ndiye alinipigia. Akaniambia how is you? Nikamwambia I'm good. Akaniambia wife ako sawa, ni ile tu hajielewi sasa. Ni kama ile ugonjwa ni kama inaenda tu ikizidi.
Yes.
Nikamwambia tutamuombea. Akaniambia can we meet?
Usikuwe ukinikumbusha hiyo.
Pole.
Please.
I'm sorry. Tunamweleza tu. Tunamweleza tu. Nikamwambia tunaweza meet.
Yes.
Kuona tunaweza onana, ndio tukapatana town, tukakaa na hotel, tukaongea. And juu mimi sina mtu ali request.
Yes.
Can we be friend?
Can you be afraid? Si walikwambia hana mtu na ako na bibi wake mgonjwa.
Yeah. Yeye aliniambia ako na bibi mgonjwa na mimi tu nikamwambia yes, mi naweza kuwa rafiki yako.
Kunishughulikia si rafiki. We uko kwa moyo, si rafiki.
Alinipenda tu anyway. Ni ile tu alinipenda.
Yes.
Sasa nikamwambia we can mingle. Sasa ni ile tu tukakuwa tunaendelea kuongea. Nikaenda mpaka kwake, nikaona bibi mara pili, hajielewi, ako tu pale. Na hivyo tu ndio nilipata mpenzi wangu.
That's nice. Mzee, ni nini likuvuta kwa huyu mwanamke mpaka ukaamua ni huruma?
Ni huruma yake. Vile niliona anashughulikia bibi yangu. Na mimi mwenyewe vile pita hapa, pewa dawa hapa, pita hapa, pewa dawa hapa. Nikaangalia nikaona hapana. Huu wema
Hello?
ndio ni hivyo hivyo.
Niko set, tutaongea.
Na ikawa ni hivyo.
Niko kwa kamera, tutaongea.
So Mungu ni mwema. Huyu mama amesimamia kila kitu yangu. Hata tumefungua joint account na yeye, mingi yangu, siri zangu zote nime, yes, she's taking care.
Oh, mumefanya mambo mingi na yeye.
Yes.
So ulipendezwa na huruma ya huyu mwanamke.
Yes, ubinadamu wake.
Na Sasa hii mko na miaka ngapi tangu mpatane?
Hiyo usiseme haina hesabu.
Like almost 5 years.
Ni miaka hii ni miaka na hajawahi kunikosea.
5 years. Okay.
Hiyo miaka mi sijawahi lala nimekasirika na huyu.
That's nice.
Hata ukasiriki.
No.
Na we mama, ulikuwa kwa ndoa ndio sasa maybe ukashindwa na ile ndoa ya kwanza, ndio maybe ukaona wacha uanguke kwa hii mitego ya mzae hapa, ama kuliendaje mpaka ukajipata umempenda ama mpependana? Kwa sababu nikiangalia miaka yako 5 years maybe ilikuwa imesonga. Ulikuwa na mtoto ukiolewa naye?
Okay, mi nilikuwa nimeoreka, lakini ni vile tu unajua kwa ndoa kunanga up and down. Mimi bwanangu tukakosana na kaenda kaoa, mi nikaremain tu hivyo, na tukikosa nilikuwa na mtoto wa kijana.
Wa kijana. Mtoto wa kijana.
Niko na mtoto wa kijana.
Okay, that's nice.
Vile tulikosana akaenda na kaoa, mi nikabaki tu hivi, nikamwambia tu Mungu, siku yangu itafika na utanipea ule wangu. Na ndio maana nikasubiri. Hata mi nikienda kumsaidia sikuwa na ati natafuta bwana kwa hospitali. Ilikuwa tu kusaidia.
Yes.
Naona sasa hii ni Mungu aliniletea.
Ni kweli.
Mi naona tu ni Mungu aliniletea akajibu maombi yangu. Juu mi nimekaa tu hivyo.
Mkipatana naye ulikuwa na watoto wangapi?
Ni mmoja.
Ulikuwa na mmoja, huyo James.
Usihesabu watoto.
Huyo James.
Na saa hii uko na yeye mwingine, umeongeza?
Sijaongeza bado lakini napanga.
Unapanga kuongeza?
Napanga.
That's nice. Okay, I know mumetoka ka safari ya mapenzi. Kwa sababu hata kuna mwimbaji anasemanga tazama kule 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 tumetoka.
Yeah.
Yaani I think umetoka mbali na mzae na maybe mnaenda far. Si ni kweli?
Kweli.
Mimi nataka niwape hii chance. Mzee, mara yako ya mwisho yeye kukwambia maneno matamu ilikuwa lini?
Huyu ananiambiaga kila asubuhi, kila leo, hata saa hii. Yes.
Sasa nataka mzee. Nataka kwa sababu tunaonekana kwa TV. Nataka akwambie maneno matamu.
Huniambia kila mara. It is never too late.
Na wewe umwambie maneno matamu.
We mama ndio umeniambiaga hiyo neno.
Sikiza, mzee, sikiza nikwambie.
It is never too late.
Yeah.
Yes.
Nataka akwambie maneno matamu na wewe umwambie maneno matamu.
Ndio hiyo.
Unasikia mami?
Ndio hiyo.
Unasikia? Wewe unaweza chukia maneno matamu?
Hapana.
Wewe mzee unaweza chukia maneno matamu? Si tuanze na wewe mama, mwambie maneno matamu. Mimi sifai kusikia. Alafu mkimaliza hata kahagi mpeane.
Mama, it is never too late.
Kwani iko nini? Mpeane mama maneno matamu.
Ma?
Okay. Babe.
Na hawa ni wivu.
Si unajua.
Hii huoni kama ni wivu ya aina?
Wacha. Si unajua mimi nakupenda.
Ni mimi nakupenda zaidi.
Si unajua baby nakwambia siwezi hata kuchezea.
Mama,
Siwezi kuchezea, si unajua nakupenda, nilikuambia I'm yours and yours forever.
I will die by you.
Thank you.
Yes, by your side. Mimi nimeamua. Na Mungu ametubariki.
Amen.
Tangu tushikane hivi, kuna kitu umewahi kukosa?
Hapana baby, na ndio maana nakwambia nakupenda, ule upendo wa moyo, yani mimi sitakuchezea.
Na huoni kama, please, huoni kama hii ni wivu? Tunaulizwa, lakini wachana na, unajua hawa vijana hawajui kulinda boma zao.
Wachana hawa. I know. Najua hiyo.
Yes,
Najua maana nikakutafuta wewe mwenye amekomaa. Hii lika siwezi.
ni mimi nami hai nilifika.
Thank you. I love you.
I do so.
Thank you.
Yes.
Yeah.
Yeah.
Mumemaliza kuambiana maneno matamu ama bado? Sijaona mkipeana hug.
Ah, mi nakupenda baby wangu.
Ai mamu.
Sana.
Hata saa ingine nasikiaga ai.
Unajua sijaona akikupea hug lakini ni sawa, God is good.
Nampe.
Okay.
Sasa I think mmetoka safari ya mapenzi, ni kweli? Mnaweza share na sisi shida zenye mnapitia kwa hii relationship yenu. Maybe kuna ile unaweza pata kuna shida pale mama, unaweza share na sisi.
Sasa shida yenye tunaweza sema tumepitia. Okay, watu wengi hawaamini mtu anaweza, yani lika langu kupata mzee kama huyu. Unapata wengi wanasema niko there after money, niko there juu mzee maybe anaona kama ni mzee sana kuniliko, unaona? Lakini changamoto kubwa ni maneno ya watu kuongea, lakini hiyo hainihusu.
Kwanza hiyo huku ni kwenu?
Kwetu nina hapa tumejenga.
Shida ile kubwa,
Oh, umejenga na hapo.
Na
shida ile kubwa kabisa mimi,
Umejengewa ama umejenga?
nimejengewa.
shida ile nakuaga naye ni kila tukipita mahali vijana wanatamani, unaona, Mimi sina shida ingine.
Mali yako.
Sasa mimi hukaa kila mara nikimuuliza mama, nini una? Ni nini nakusumbua? Yeye mwenyewe haangalii kando na kando. Lakini vijana wa siku hizi naye wanaulizaga, wanakuulizaga nini?
Wacha nao.
Unapata wanampenda.
Hiyo ndio unisumbua.
Si uwakanye hapa kwa kamera na uwaambie ile siku nitakuona wewe.
Wacha hata hivyo. Mimi nikute tu unasimama na mtu.
Siwezi.
Ati unacheza na mali ya mzae.
Siwezi.
Utanyongwa live.
Siwezi.
Simama na wafanyikazi nyumbani.
Lakini wachana na
Lakini kwa barabara hivi nipite hivi
Hebu kuja pata Said baba. Ndio amini. Hata karibia huyo.
Nikupate.
Siwezi.
Ni nini
Hii mali ni yake.
Hapa.
kwangu, nini unatafuta?
Hakuna.
We.
Hakuna.
We. Ah.
Yaani huwezi kubali hiyo mchezo.
Hapana, hapana. Ai, hapana.
Usikasirike babe, usikasirike. Si unajua siwezi fanya.
Usikasirike bibi bana.
Unajua mimi sitakagi of all the things.
Si unajua siwezi fanya. Yeah.
Kukasirika mimi na wewe sipendi.
Good.
Hauwezi.
Thank you.
That's nice. Mzee, sasa pia na ningetaka nikuulize. Mshaiko sana nyinyi?
Unajua, wacha nitumie lugha ya mama. Mathanua me kĩũndũ kĩmwe. Saa ingine mama ametoka shughuli zake, amechoka, mi nami hivi. Lakini yote inakuwaga between us, yes.
Tuna solve.
Okay.
Tujawahi kuwa na kitu ati.
Na wewe mami nikuulize, mshaiko sana?
Kunikosea ananikosea, lakini juu ni mpenzi wangu, nafaa nimuelewe.
Yes.
Tunaongea, kila kitu ni kuongea. Unaona hata mkikosana na mtu, ile tu mmeongea, hiyo kitu mmesolve.
Yes.
Mimi mtu wangu akikuja, tukiongea tumesolve, ananiambia sorry. Hata mimi nikikosea namwambia tu sorry na life goes
Sorry.
Unaona ile wivu niko naye
on.
Life continue like that.
Yeah. Kukosana lazima watu wakosane, lakini ile
nisi
Kosana ni kawaida.
msamaha tunaomba msamaha.
Okay.
Yeah.
Na unaweza share na sisi maybe ile kitu mshaikosana na mzae mpaka ukasikia ni kama unaweza chukua mizigo uende. Urudi.
Okay.
hajawahi.
Wacha atuambie, hata utatuambia.
Mzee wangu sometimes anaenda anakunywa kidogo, though mi umuelewa.
Oh.
Akikunywa kidogo ni yule mtu akikuja ananitia mbali, kunitia, kunishautia.
Ana? Anakuanza kukuita.
Namuuliza sasa, babe, nasikia si ungeingia tu tuongee.
Nataka akuje.
Sasa hiyo
Ani yes, saa ingine hata saa ingine nahitaji hata nibebe uniigize kwa nyumba.
Anakuitianga ukiwa wapi? Mpaka ukiwa kanisa anaweza kuita. Wewe kuja na kuita. Ama inakuanga aje?
sasa unaona sometimes
I think it was a Sunday. Hii plot ni yenu ama yenu?
Ai.
kwetu ni huko.
Sasa unahesabu mali ya nani na mali yetu? Ah, no. Aiwe.
Unajua nimeona mmechomoka hapo, mlikuwa mmesimama hapo.
Hapana, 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 hapana.
Na tulikuwa tumesimama hapo kwa gate, tulikuwa tu
Mama.
So mpaka hii ni yenu ama?
tunaongea juu mimi naenda ile hiyo ghorofa ni yetu.
Hii naona hapa. Hii ya ghorofa.
Na ile
Bado ni yenu.
Yeah.
Na mnaishi wapi?
Hapo chini kidogo. Unaona hapo chini?
So nyinyi mko hapo mbele ama hii side?
Hapo mbele. Hii side.
Oh, hii side.
Hapo mbele.
Aya, hii ni yako mzee.
si yangu, iko jina ya mama, nimeandikisha mama.
Ni yetu.
Yes, yes, yeah.
Huyu mama huyu. Okay. Okay, that's nice.
Hiyo lazima uelewe.
Ehe. Kwa sababu unampenda. Na ule mwingine mgonjwa ameandikishwa ni kitu ama mambo iko namna gani?
Ai, we tunamshukulia kea mimi na huyu hatuwezi asubuhi kuamuka kabla tujue mama ameamka namna gani.
Okay, that's nice.
Yes.
Unajua mzee, ningetaka pia nisikie kutoka kwako. Ni nini huyu ashaikufanyia ikafanya usikie? Unajua we are just educating the society. Nimesikia kizungu naifahamu. Tunajaribu kuelimisha watu.
Kidogo nilisoma mpaka standard 3.
Tunajaribu kuelimisha watu. Unajua kuna watu vijana kama mimi wanaingia kwa ndoa leo. Wanadhani ndoa ni rahisi. Wanadhani vile wanamumunyana pale ama vile wanafanya, wanadhani wataishi hivyo. Unajua sasa tukipatana na couple kama yenu, wanga tunafurahia sana kwa sababu mko na mambo mingi sana ya kutufunza.
Sure.
Na jinsi ya kukaanisha kwa upendo, jinsi ya kufanya mtu afurahie, unaona? Kwa sababu mko na experience, right? So mzee, huyu unajua hamwezi kuwa mshaiko sana. Hebu tuambie siku mshaiko sana, mliulizana nini na yeye?
Na nani?
Na huyu.
Kunipenda zaidi.
Hamjaiko sana apart from
Ni kunipenda zaidi.
kwani anakupenda zaidi aje?
Zaidi.
Ni ukweli madam ama mzee? Aha.
Mi ni gumu sana nimkosee.
Eh.
Mi sana kwanza namheshimu.
Mm.
So kumkosea ni kitu yenye sioni ikitokea kwangu.
Sasa niko kwa meza, saa ingine naangalia TV naona vipindi nini, ako jikoni, ananiita jikoni.
Eh. Mhm. Eh.
Akiingia kwa kitanda, Baba Mwangi,
Aha. Eh.
ndio kunipenda zaidi, ndio hiyo tu,
Anakupenda zaidi. Sasa hiyo ndio inaleta shida kubwa juu ya kupendwa zaidi.
only that, kunipenda zaidi.
Okay, that's great. Hebu tuambie hiyo kitu ilifanya mkosane zaidi juu ya kukupenda zaidi ilikuwa ni
Hatujakosana, pia mimi nafurahia hiyo mapenzi.
hiyo kupendwa zaidi. Aha.
Lika yangu utapata wapi
Kwani uko na nia mtu anichukie?
mamu kama huyu?
Kwani una insist sana na hapo?
Unajua
Ano.
Mi nakwambia sijaimkosea.
najaribu yani
We twende nyumbani, twende mama.
bora mnaenda ama mnataka kuenda.
Hapana, twende mama.
Ngoja ngoja tusikie vile amesema.
Unataka kuenda bila pesa walai.
Sasa si ni wewe unataka kuinsist bwanangu na namkoseanga.
Najua this little money, hii pesa ndogo ndogo,
Na nakwambia mimi nampenda zaidi.
Unajua
hii pesa ndogo ndogo.
Yaani
nimewaambia tuko hapa kufunzana. Tunataka tufunzane.
Si ndio? Lakini si amekueleza mimi huwa simkosei.
Ehe. Na ndio maana basi kujeni hapa tumalizie.
Na mimi nikakwambia. Na mimi nimekuambia siwezi mkosea na muheshimu. Ile ingine unafuatilia ndio nataka kujua nini.
Unajua, acha nikwambie mama. Remember, wewe ni Mama J. Ni kweli?
Yeah. Yeah.
Na ukiwa Mama J, kuna mambo tunataka tujifunze kutoka kwa hii couple yenu. Ni kweli? At least hata tukiona mzee, kaa vizuri. Nataka ukae kama unaonekana. Sasa ndio maana unasikia nikiwaambia we need to hear more from you. Like right now, siwaombei mkosane na nimeondoka kwa hiyo point.
Ondoka kabisa.
Wacha basi nikuje kwa hii. Mzee. Mapenzi ni moto hapa kweli.
Ai, mama.
Hata time naenda.
Ulikuwa unaenda
Tuna shughuli.
Nilikuwa naenda, niko na shughuli.
eh
Nataka kupita tu town na mzee arudi juu kuna ng'ombe zinakuja na lazima ashughulikie.
Yes. Yes.
Lazima ashughulikie.
Na ufanye shopping ya kila siku.
Oh. Na afanye ka shopping.
Na fanya.
Yeah, yes, of course.
Oh, that's true. That's of course. Okay. Nataka pia niulize swali la mwisho mzee. 10 years to come, munaona kama mtakuwa wapi na kipenzi chako cha roho?
Hiyo tuulize ni mapenzi ya Mungu.
Mapenzi.
Yule Mungu alitusaidia kupatana.
Tukashikana. Ndio huyo Mungu tunagonja.
Yaani huyu ndio atuelekeze.
Hiyo 10 years ago. Lakini mimi naona tutakuwa mbali.
Mtakuwa bali.
Lakini sio mtu hapa, ni Mungu. Hata tukienda kanisani si ndivyo tunaombaga.
Si ndio?
So ni kumaanisha ni Mungu atawafikisha.
Yes,
Ni Mungu
So
of course.
atawafikisha.
nyinyi hamuna maono ya miaka 10 inakuja.
Tuko na maono, tutakuwa tumejenga maploti zingine, tutazaa.
Hapana. Yeah, tuwaachie wajukuu. Yes.
Okay, that's great. Swali lingine ningetaka kuwauliza. Mzee amekutolea dawa lema bado?
Tunapanga.
Haujatolewa.
Tunapanga kwenda.
Na ule mwingine ametolewa? Kuuliza tu.
Huku mimi niko sawa, niko safi.
Mama Mwasi, Mama Mwangi. Lakini hujatolewa.
Huku nataka kwenda kupelekea wale. Najua kuna mali na mali.
Kuna mali na mali.
Tutaitana wapi na tutabandika vibandiko kwa maduka kila mtu.
Aha.
Yule mzee unaonaje tukimnunulia hata kama ni tinga tinga, washane baba, washane na jembe.
Mhm. Ni kweli.
Twende hata na tinga tinga tumnunulie, haijalishi.
Tunapanga kwenda.
Yaani mzee unaleta mambo ya tingatinga kwa mapenzi. Wewe unapenda tingatinga mami?
Yes. Sasa baba mkwe na jembe ya kulima kila siku, si ni kumpumzisha
Mhm. Mhm. Yes.
Ni
mamu.
Ni kweli, ni kweli.
kupumzisha.
Okay, that's great. Nataka nikuulize mzee. Najua unampenda bibi yako. Ni kweli? Na pia najua bibi anakupenda. Na nataka niwaulize, sasa tukiangalia in today's society ama today's lives, unasikia watu wengi wanauana sana kwa sababu ya mapenzi. Mam, unaweza tuambia ni kwa nini unafikiria many people, many young generation wanauana sana? Unasikia mtoto kama wewe umelea katoto kazuri karembo, kasichana kaliumbwa kakaubika, then kanaenda kanapatana na kijana, unasikia kameuliwa. Kwa nini unafikiria watu wanauana sana? Na serikali ma DCI wakifanya uchunguzi napatikana kumbe ni watu ambao wanapendana. Kwa nini inafikia pahali kama hapo?
Okay, kwanza mimi naweza sema cheating.
Mhm.
Or cheating?
Cheating ni kitu moja sana inaweza dhuru mapenzi. Ukiona mtu kama mimi niko na huyu mzee na nilimpenda hivyo, lakini niwe niko na mpango wa kando, akijua chataumwa.
Una cheat.
Sasa hiyo cheating ikikuwa tu, yani ikiwa hata sio too much, ikiwa inaweza dhuru mapenzi.
Inaleta kukosana kwa mapenzi.
Inaweza
Kitu ingine, wewe yule bibi mkubwa naonaga huna shida na yeye, nimemtoseresha. Kuna kitu anakosa. Si huwa kila saa unaniambia mumeongea kwa simu, umempigia hana shida.
Hapana.
Hizi siri siri za wazee kuficha nyumbani ndio chanzo za hizi shida unasikia, lakini sio not between me and you.
Unasikia?
Ah, no, no. Ah,
Sili.
Unajua nauliza hivyo kwa sababu mzee amesema siri pia ina affect watu kuuana, na pia wewe ukasema cheating.
Na affect.
Let me ask you a general question. Have you ever cheated your partner?
No, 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 no. No, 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 no.
Haujawahi cheat?
Ah, hata siwezi. No, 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 no.
Na huwezi.
Ah, hapana.
hata hiyo kitu
Mimi sitaki uniambie hauwezi.
Si ni
ai,
Mzee, hebu niulizie hiyo swali.
mimi ndio nime.
hapana ma'am,
Hapana.
Unajua mimi sitaki muanze kusema
ma'am,
Si baby, ni mimi nimeanza kusema cheating ina cause nini?
huu. Inaleta
mistrust, mistrust.
Separation.
separation. So you can't cheat.
Ah, no, no, no.
Ah, no, ai, mi
What about you, sir? Have you ever cheated?
At this age.
nidanganye huyu?
At this age, sorry.
Ai, ah, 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 ah,
Sorry.
Unajua siku hizi unapata mzee kama huyo ameweka kisichana vizuri.
ah, ah, labda hujui. Ah, ah, wewe twende
Hapana. Ah, sasa wewe,
Hapana, tulia.
mamu, twende. Ai, hapana, hiyo maswali inaenda zaidi.
wewe sasa uko ni juu sasa unaona?
Unajua nataka sasa niwapatie pesa ama sawa basi, kama
I don't just want to imagine.
Yeah.
hamtaki tuendelee, si mimi nichukue maiki zangu basi niende.
Mimi ukanisaidia.
Hata hiyo pesa zinaweza kosa juu sasa umeweza kuingilia part of our life.
Oh no,
Hapana,
Umeanza kutuingilia sana.
ya, haiwezekani.
Kama ilikuwa ifike hapo
sijaingia.
Hata hiyo pesa
akipost.
Ni nyinyi.
twende, huyu anatu
Ati ndio anasema ebu ona.
Kiza niwaambie. Unajua hakuna haja mniache na madharau.
Ni wewe umeanza kuingilia life.
hapana.
Unajua mzee, wacha nikwambie.
Private.
Mimi nimeuliza swali, sikuwa na ubaya.
Private.
Nimeuliza tu swali.
Sasa na nikakujibu nikakwambia cheating ni kitu moja ya watu kukosana.
We unaona hii ni nini?
Mzee, wacha nikuulize swali basi. Unaweza taka kujua kama huyu ashai kucheat? Wewe unaweza taka kujua?
Sitaki kujua, usiniletee mambo kama ya uchawi, sitaki. Nani huyu anidanganye?
Mzee, usiseme hivyo.
Hapana,
Wewe unaweza taka kujua kama ashai kucheat?
Yeah.
Nipe simu yako.
Mimi naweza taka kujua.
Na mimi nikipata ni kweli hajai kucheat, na wapea 10,000.
simu yangu hapana.
Babe, kwani unakataa?
Unataka simu gani? Niko na simu mbili, unataka gani?
Nataka unipe. Leta zote. Leta zote.
Simu zangu.
Sikiza, nataka nione kama ni kweli.
Sasa huyu anaanza kukosa, unafanya pressure yake ende juu.
Huyu anatafuta nini kwetu?
Lakini mimi Babe, naweza ni cheat?
Huyu anatafuta nini kwetu? Mimi hai, mimi
Sinaona.
simu zangu mbili.
Mzee, na unaweza taka okay, umeniambia aje hapa mzee? Nataka unisikize. Umeniambia unaweza taka kujua kama huyu anakucheatingi, kama anakuanga na vijana.
Nani?
Si wewe umesema hivyo? Sasa mimi nataka nikuonyeshe saa hii.
Kijana gani?
Na mimi nataka, si ndio nataka tuangalie.
Kijana mamu ati no of all the things, ati kijana kwa huyu,
Ebu mpatie simu tuone vile anataka kufanya na simu. Ebu mpatie hizo simu zako. Unataka simu zake pekee yake?
Yes.
Mpatie simu yako.
Nipe simu yako mzee.
Mpe babe.
na we ujue
Mpe.
hiyo kiherehere
Hey.
Mpe babe. Si nataka simu zako, mpe.
chika,
Nataka simu zake.
Umenipea zote.
na ujue hii simu
Mzee, na wewe niitishie yake. Tuangalie kama ashai kucheat. Si ndio?
mamu, hapana. Sasa zangu mbili ya hapana, hapana.
Mwambie alete, mwambie alete mzee. Mimi nataka alete. Nikishapata ni kweli hajai kucheat.
Siwezi cheat.
Mzee hutaki kuamini.
Huyu anatafuta nini?
Anani trust. Si anani trust.
Anatafuta nini kwa boma yetu?
Anani trust.
Surely huyu anatafuta nini?
Tumeamini.
Okay.
Hata hizo simu naweza kumupea hizo simu,
Tumeamini. Tumeamini sasa.
Mzee, wacha nikwambie.
hizo simu nitakupea,
Si hata ni yako nayo.
Don't ever trust any.
nitakupatia bure. We huna simu,
Niko nayo na iko hapa. Tekno.
chukua ukuwe na tatu.
Tekno. I have a phone.
Hai, hapana.
Tumeamini sasa, si uko na simu zako?
Ah, we twende.
Iko sensitive mkono.
Twende mama.
So, mi nataka tu
Mpatie.
Sitaki hiyo mami
niwape. Hamtaki?
Mpatie, iko hapo, mtolee.
nini, sitoi yako, hapana, yako hapana.
Mtolee simu. Sinaona nakataa. Anani trust.
So ni kumaanisha hautaki mzee.
Anani trust.
Simu ya huyu isikuwe na mtu ingine,
Hautaki ni confirm kama ashai kucheat.
Ni vile anani trust.
Mzee, kuja nikwambie. Unajua?
Ni vile anani trust.
Kuja nikwambie. Kuna kitu nataka nikwambie.
unaniruhusu?
Unaona?
Niongee na huyu.
Aje.
Kuja kuja tuongee.
Hapana.
Hebu enda muongee.
Mzee.
Ah, twende wewe.
Kuja babe, kuja, kuja, kuja usikie. Kuja usikie.
Ah, twende. Twende.
Kuja, kuja.
Hii hapana.
Enda mbele ya kamera.
Twende.
Mzee, hautaki kujua kama anakuchitingi.
Kuja, mpatie.
Nani?
Unaweza pata anakuchitingi.
Mpe simu.
Sitaki.
Mpe, iko hapo, mtolee.
Hapana. Sasa nimepeana simu zangu.
Tunaona.
Sasa tena hii ndio siri yetu.
Ulikuwa umeitisha simu, ukapewa simu mbili.
Mimi nataka niangalie simu zote kwa sababu siwezi wapea pesa kama sijaangalia simu zote.
Zote nini?
Na kama huna mcheat,
Mimi siwezi.
hauwezi.
Kwani huyu ni wa Safaricom ni nani? Mamu nani huyu?
Hata ndio nashangaa.
Ni wa Safaricom na ndio tunatumia.
Sasa mimi najaribu mzee niwasaidie mjue kama
Amtolee.
Unataka nikupatie ujue hii yote unaongea hapa?
nione ndio niamini ni kweli.
Babe mpe.
Mamu sisi mutole.
Ai, kwani ni siri? Si ndio hii simu?
Hapana.
Najua unaweza kuwa umedirect. Director, acha kwanza ziwekwe anti.
Hii ni nini?
Wacha tumprove long. Wacha tumprove long.
Huyu anajua vile anafanya.
Let's prove. Achana na yeye babe.
Surely.
Wacha tuone vile anataka kufanya.
Ai, sasa simu zetu.
Wacha tuone vile anataka kufanya. Tumprove long. Au vijana ndio nakwambiaga huwa wana cheat. Au vijana, na ndio maana nikachagua wewe, wewe pekee. Mimi kudeal na vijana siwezi deal na vijana.
Ai.
Siwezi deal na vijana, siwezi. Wanajifanyanga wajeuri.
Ndio. Na tuseme kibahati mbaya wakuja na mambo ya kutudanganya, sababu naona wanatafuta kama kuna kitu wanatafuta kama ati wakuweke.
Si babe unanijua.
Ai,
Si unanijua.
unajua mimi naweza kufa
Ah, ukufe na nini na mimi siwezi kucheat.
wakija na kiherehere ati sijui we
Au vijana si wanakuanga hivyo. Vijana wanakuanga hivyo. Sasa ni nini unaanza kunipoint?
ah,
Umeanza kunipoint babe.
ndio isije.
Swali.
Sikiza niwaambie. Mimi nataka nikipata kuna mtu ana cheat yule mwingine nisiblame. Sawa mzee, ukipata huyu sawa, nakuangalilia tu saa hii.
We ndio Bwana Yesu uangalie.
Mam, kuja kwanza tuangalie ya mzee.
Ah,
Ngoja niangalie, ngoja niangalie.
Lazima kwanza tuangalie hii pesa, lazima tuangalie kwanza. Nani umesave Robert Kamau mzee?
tenini
Njoo, lazima tuangalie hizi simu zote.
he's my partner. Kuna kazi tena Robert Kamau
Umesave aje mke wako?
te
Mke wako umemsave aje?
Lea
Na huyu?
huyu, hiyo ni siri. Kama ndio unatafuta yeah?
Ni yeye umesave second wife? Ni yeye umesave second wife?
Nimeandika
Mzee kuja hapa, ondoka watu kwa barabara bana.
hapana.
Wacha watu
Second
Toka bara,
wapite.
wife,
kuja, kuja.
Wacha watu wapite bana.
second wife ya nini?
Nani umeandika Mugure?
Te my daughter wa huyu bibi.
Nakuuliza dad, do you love me?
Yes, she's my daughter. Umpigie simu saa hii
Ate wanjĩrire werirwo ũngĩhe mũgũnda no kwendia niĩ.
igendia
Ndaganire mami nĩkahe harĩa ngathika.
yes.
Ati kwani kunaenda aje? Wanjĩrire werirwo ũngĩhe mũgũnda no kwendia niĩ. Ndaganire mami nĩkahe. Okay. So huyu ni wa first wife.
My first daughter wakaachana na bibi bwana yake, so nikamwambia ukitaka nikupatie shamba lazima uje ukatae mbele yangu, mumewachana na huyu kijana na huyu anajua hivi, si kweli?
Your first daughter. Utauza. Kijana.
Si tumempatia ile shamba iko
Yeah. Wacha tu approve long.
huyu ana
Atĩ nĩ mĩrĩo yakwa ũramunya mwĩna mũkagu.
yes.
Atĩ gwakwa ndirĩ kĩndũ gĩkahandwo. Mwĩre magira.
Ah, were he thimũ ciakwa.
Ngoja.
No, no, hapana.
Tulia mzee, tulia, tulia,
Ũyũ rĩ, ũyũ okĩte gũtũhĩtithania.
Ngoja, ngoja,
hapana.
Hapana, hapana,
ngoja, ngoja babe, ngoja.
Ngoja, mimi nasoma tu message.
hapana. Ah, message yangu nimekuandikia message wewe.
Ngoja, ninaona iko off mzee. Iko na line? Ah, hii haina line.
No, yeye na line.
Hai.
Huyu hana kitu anakujiti.
Najua.
Hata nimeona hapo ni Mugure tu mtoto yake.
Mimi najua hawezi ni cheat.
Hakuna
Hiyo ni kitu yenye nilikuwa najua.
Hapana, iko on, niweke password mzee.
Hakuna. Hapana. Sasa hapana. Hii mambo
Mzee,
Kwa nilikuwa unanicheat, si
ni
kwani unamcheat?
ufungue.
nani?
Huyu anakucheat, anakucheat.
Ah. Aki, si ufungue line, si ufungue
Wewe no.
Mwambie afungue.
Ni nini?
simu.
Si ni nini?
Mwambie
Si ufungue simu.
Ni nini? Ni nini umewahi kutaka
kitu ni moja.
Aya, fungua simu,
kwangu ukakosa?
Mwambie afungue tuone.
fungua simu. Fungua simu.
Nikuambie, nikuonyesha vile utafungua.
Eh.
Fungua na 41 21.
4121, leta tuweke.
Yes. 0723 887 443. Na hii ndio simu naongeaga naye kwako. Hii ingine
Ishafunguka.
yes. Huyo
Mami, lazima ukae macho. Sitaki useme kimeibiwa. Eh? Lazima ukae macho. Lazima ukae macho.
na
Goja. Si mimi nakwambia unagojea yangu, si ugoje.
Nani umeandika nini?
nani?
Kwani huyu ni mzee wa kijiji?
Unataka nani?
Wewe ni mzee wa kijiji eh?
Nani? Kijiji gani? Mimi sina kijiji gani?
Ndio naona hapo unaambiwa mzee wa kijiji, habari, niko na shida nataka unisaidie. Oh, huyu ni mzee wa kijiji? Oh. Aya, mzee wa kijiji, habari.
Sijui.
Nimekutolea kofia bana. Anapenda kukuita majina kama gani?
Babe, dear,
Dia. Mam.
mom,
Nani huyo anaitwa Kimotho? Naona anakuitisha shamba. Dadi, nataka unipe shamba yangu.
ni kijana yake.
Oh, ni kijana yake.
Yes, na wote nimewapatia. Yes.
Uliniambia utanipea ile plot yenye ulijenga juzi na ulikataa. Dad, kwa nini? Niki kiratuma ũnjĩke ũguo?
Nimempatia hata ingine iko Taru, Mombasa, washa hii za hapa. Mombasa pale Taru. Hapo kwa stage namgawia plot ngapi?
Mbili.
Na mamu kaaga karibu na nikiulizwa maswali kama hii unajibu.
Ni najibu juu najua. Najibu kila kitu najua.
We sikie hii koti.
Dia,
Huyu naona akiendelea
akwĩraga atĩa rĩrĩa arenda muonane? Agwĩtaga atĩa?
Babe, ama mom, tunaweza onana?
Tunaweza nini? Okay.
yeye naye huniitaga Kim.
Lea Dia.
Zetu
Nani umesave Lea Dia?
Bibi yake wa kwanza, first wife.
first wife.
Oh, first wife.
Yeah.
Huyu anajua kila kitu.
Mi sioni anything here.
Unanipotezea muda.
Si nimekwambia.
Mzee, mpe haki kwa kukua roho.
Thank you, babe.
Mam,
Eni. Thank you for being loyal, man.
Yeah.
Sasa tuko kwa hii simu yako. Niwekee password.
isije ikaleta maneno.
Gani?
Unajua mimi nitaanguka hapa nikufe.
Bado naona imebakisha 5%. Nilikuwa nimeweka anti-delete code. Oh, imelia, imemaliza complete.
Wewe kwanza nenda ukafanya, unaita hata ubwa hapa.
Eh?
Wewe ndio unaleta ubwa. Yaani sasa mamu, tuitiwe ubwa. Ubwa na ushahidi gani wa mapenzi yetu mimi na we? Huyu mtu mimi naweza maliza yeye. Kama sio vile haki na kupenda huyu.
Mzee, hebu kuja. Madam. Sasa kwa nini unacheat? Nani wanaitwa Kimotho?
Sitaki we.
Kuja, kuja, kuja mzee. Kuja.
Ni Kim, si hakuna Kimotho shoti.
Kuja. Kuja. Kuja, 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 kuja mzee.
Mamu, si mimi unaniitaga Kim.
Enda, enda usikie, enda uone.
Sasa
Kuja, kuja, kuja. Mzee. Kwa nini bibi yako anakufanyia hivi?
huyu
Si utulie nikueleze.
Habari yenu? Tunapeana pesa hapa. Sasa iko hivi. Huyu unajua na chiti na kijana yako Kimotho. Kuja, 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 kuja nikusomee.
Te
Tulia, tulia.
ate
Yes, kwa hivyo. Kuja uone.
wewe unaniambia nini?
Kuja nikwambie. Hebu ona hapa.
Kijana yangu hapa, wewe
Nimejua na kuitwa. Kuja, kuja, kuja. Hey. Sikiza.
we,
Anamwambia darling, I love you. Akamwambia I can't imagine tulijuana na we kwa club na tumeenda all this far. Mpaka saa hii niliona mam anajichekelea kama chizi. Kumbe yule mchawi tulipewa alikuwa wa ukweli. Akamwambia nilikuambia ujue kuishi hii town.
We nipe simu.
Hiya.
hii ni maneno ya nani?
Ni Kimotho anaongea na
We nipe simu yangu.
Hii ni maneno ya nani?
yeye. Nilikwambia ujue kuishi town.
Hapana,
Sikiza, sikiza
Yangu unakuja
hii ni maneno ya nani?
mzee. Nilikwambia ujue kuishi town. Your mom, si ulisema ndiye alikuwa mjanja, hakuwa anataka
beba, hebu shika. Huyu anakuja kuleta vurugu hapa. Hebu leta simu yangu bana.
We jo,
Nini huyu?
upewe shamba, lakini darling, venye tulimfanyia mpaka saa hii mimi huanga nafurahia.
twende twende. Ni nini hutaki nisikie? We
Si unakumbuka alikuwa na kiherehere sana.
Hebu beba hapa. Ah, huyu alikuwa analeta vitanga hapa. Leta simu yangu boss.
we
Ni nini wewe?
Tulia, si ugoje.
Ni nini nakuanga bana wewe?
Sasa unaleta fujo nini?
wai wa
Unadhania mimi sikujui? Alikuwa ananifinyia macho huyu.
Ulikuwa unadhani ulikuwa
Alikuwa
twe
oh.
ananifinyia macho huyu.
una
Hey.
Huyu sinamuona.
wewe
Mimi hakuna kitu kama hiyo nimefanya mzee.
wewe wewe
Ananifinyia macho huyu.
We, sikiza mzee.
Ananitaka huyu. Babe, ni kweli huyu ananitaka.
Mpaka washa forge death certificate.
Hawa ni wa huyu
Mzee, ati
Wewe leta simu yangu.
ai,
vile tulifanyia your mom, sasa ni ujue vile tutachukua mali yetu.
Nimekujua sasa wewe. Nimeona vile unakuanga. Leta simu yangu. Tuta nini?
Si uliona mzae nilishamuingiza
unataka niue mtu
Hapana, babe, huu ni uongo.
box mpaka akakubali kunibadilishia mali yako yote.
Si nilikwambia ilika, nimekwambia leta simu yangu boss.
huyu nani?
Ni nini baya?
Wachana na your mom akuwe chizi.
Leta simu yangu.
Agda
Huyo mchawi si wa kubahatisha.
weta usichane
Tulia,
Leta simu
ya uchawi.
tulia.
yangu. Huyu nimemjua babe.
Wewe hiyo uchawi ni yenu.
Huyu mchawi si wa kubahatisha.
Nimekwambia huyu alikuwa anafanya hivi.
Tulia, tulia.
Leta simu.
Mzee, ashaforge mpaka death certificate.
Hakuna, wacha
Tulia.
Leta simu, hebu leta simu yangu.
aende naye, wacha aende naye.
Akasema ati huyo mwenye,
Alikuwa ananifanyia hivi.
He
sikiza.
Alikuwa ananifinyia macho huyu.
he kwa
Na nikakwambia hii lika inakuanga hivyo.
Huyo mchawi nilikuambia si wa kubahatisha. And you can't imagine sahi mam hata niliona
Hebu nishikie hapa babe. Unanipenda?
ai
anajivunia.
Unanipenda? Nishikie hapa, nishikie hapa babe.
Amekisha kama mwezi moja.
Nishikie.
diro na yeye,
Leta simu yangu.
Tulia.
Ah, leta simu yangu.
diro na yeye,
Unakuja kuniharibia.
Mzee.
Mimi I was going.
Sasa unasema hivyo wakati una,
Mimi naenda. Ni nini huyu? Hebu leta simu yangu. I'm going.
mugoge.
yaani mzee mimi nakusomea message
Leta simu.
Ai,
hapo unasema ni gongo.
Unamsomea message za nini?
sitaki niambie maneno ya mtu mwingine.
Huyu mtu ni wangu. Leta simu. Leta simu. Ah, si ulete simu.
Wewe wewe
Simeamini tunapendana. Simeamini, leta simu.
Yaani mzee, yaani unalala na kijana yake Kimotho suari.
Sasa ni nini? Umekuja kuharibu.
Mzee, huyu analala na kijana yako na bado unamtetea.
Kwa nini umekuja kuharibu deal? Kwa nini umekuja kuharibu deal wewe?
Na unajua
Angalia, angalia mpaka waliroga bibi yako huyo Lea.
Hapana. Leta simu yangu.
Waliroga bibi yako Lea.
Wewe leta simu yangu. Sasa nini umekuja kuleta?
Kai.
iko kitu
Yaani ulienda ukaroga, ulienda ukaroga bibi
Unakuja niletea sasa.
hapa, iko kitu, si unalijua
yake. Eh?
Sasa umeanza gani?
Eh?
Umeanza gani wewe? Nipe.
Mimi hakuna kitu nimeanza. Wewe ni wewe unaleta nini?
Leta simu yangu basi mimi niende. Sasa
huyu taua, iko kitu taku ati nini?
Mzee uongo. Mbona unafanya tabia kama hiyo?
Au
Eh? Mbona unafanya tabia kama hiyo? Eh? Sasa hizi ni nini hizi? Hizi ni gani?
wewe ati nani nani
Sasa unafanya tabia kama hii. Eh?
nani
Jesus.
nani utasema
Sasa unisaidie.
Mzee, sasa huyu anaweza fanya kitu kama hiyo aje? Anaweza fanya kitu kama hiyo aje?
yaani ndio ninaona siku hizi magari kwangu
Ni Kimotho mtoto wako. Eh? We.
mimi nakuwa wewe
Help, unisaidie.
Why do you guys cheat man? Mpaka watu wazee wanacheatingi.
fana, nitamuulia wapi? Siwezi kumbeba huyu, amekula vitu vyangu,
Zote mpaka wanapanga washatoa mpaka death certificate yako.
nitakuulia wapi? Nitamuulia wapi?
Washatoa mpaka death certificate.
I'm sorry.
Washatoa mpaka death certificate.
Haya bana, ninanyoga,
I'm sorry.
Lakini mzee uchunge kuua eh.
wacha akufe.
Sasa huyu anachekesha nini? Ni kama umefanya kitu ya maana. Ingekuwa mama anaweza kuua wewe. Unawezaje fanya unalala na Kimotho?
Mpaka sasa hebu angalia ati mpaka ile death certificate isha.
Wewe ni muuaji wewe, leta simu
Kimotho
Wewe
yangu.
ni kuuliza.
wachana mimi wewe.
Kimotho ni nani?
Mbona unafanya maneno kama hii?
Kimotho ni nani?
Ui, Ngai, hapana.
Kimotho ni nani?
Hapana babe, ni huyu.
Hizi ni mambo
Ni huyu amekuja kuharibu.
kuharibu nini?
Ui, Ngai. Ngai, leta simu yangu.
Yaani mzee sikupei mzee, shika simu.
Simu yangu.
Usiitisha mzee, wachana mimi.
Ngoja. Nitasomewa na mtu mwingine.
Mzee na ushike simu yako hii. Nimeshakupea simu zako.
Na kuchukua.
Sasa mbona una cheat? Surely, where are you cheating?
I'm not cheating.
You are not cheating, unafanya nini?
Shwari.
I'm not cheating, babe. Ni huyu anakuja kuleta maneno ya
Yaani mpaka mnatoa death certificate ya mzee, surely.
uongo. Ni wewe unaenda kuleta drama.
Ati.
Sasa kutolea death certificate. Unapaka kuzikwa Thursday.
Uongo. Let me go. Mpate vitu zangu mie niende. Guys. Unafurahia? Are you happy?
I'm not happy.
Are you happy? What are you after for?
But wewe umefanya kitu ya maana.
What are you after for? Ulikuwa unataka nini? Ulikuwa unataka
Unatafuta nini?
So hata hamkujuana hospitali.
drama kama hizi?
Na nini?
Ulikuwa unataka drama kama hizi? Ulikuwa unataka drama kama hizi?
Na nini? Haja ni kule tulitoana ama?
Ulikuwa unataka? Bibi, uongo, ni uongo. Wachana huyu.
Kimotho ni nani?
Si Kimotho ni mtoto wako.
Ah, ama wewe ndio Kimotho?
Ama wewe?
Mimi hata nimeenda.
Okay.
Nimeenda lakini huyu alikuwa ananifinyia hata macho unauoni. Enda na yeye. Enda na yeye.
Jesus, hebu nipe mic yako mzee.
Hata kama tutafua.
Wewe.
Mzee, yani mbona nakufanyia kitu kama hiyo huyu? Mzee.
Ah, huyu si Yesu wasi.
Mzee, si unipe namba. Nipe namba yako. Naweza kutafuta. Kuna mambo mingi inafanyika kwa giza na hujui.
Kwa
Na unafaa ujue.
0708.
Niandikie hapa mzee.
Siandiki, andika. Hata hii mambo na hii mambo
0708. Basi niambie 0708.
0 3.
Sawa. Jesus. We. My Jesus. Oh my God. Huyo mzae man, ile mambo amepangiwa hiyo iko kwa simu yake, ni mambo ya kustua. But anyway guys, we love you. We salute you. Bye bye.